To what the Lord will do. And some of you right now, you're trying to align your faith. What do you mean by that? You are trying to align your faith because there are things in your life that you are struggling with. And yet you are a born-again believer. And Satan is coming into your ear gates, and he is trying to refute the love of God and the power of God over your life based on your situation. But I need you to know you are not your condition. What do you mean by that? You have a position in Jesus Christ. Oh my God, did you catch that? You are not your condition. You have a position in Jesus Christ. And so for me, I don't live from my condition. I live from my position. My position says I have the power of God in my life. My position says I am the head and not the tail. My position says I am an overcomer. My position says that I have the authority to cast down strongholds. I am delivered in the mighty name of Jesus. And so how many of you on today understand that even if you are a born-again believer, there is yet a battle raging over your life? Oh, I don't know, that's weak. And listen, if you sitting up in here with your arms crossed, you close. Holy Spirit needs access. Oh, I'm going to stay here for a minute because, see, here's the challenge, and I'm not going to talk to the brothers yet. I'm going to talk to the sisters because, see, for some of us, we are not used to seeing women minister the word of God. But the Bible says there is neither male nor female. There is neither bond nor free. Let me tell you something. If God has a call on your life, it doesn't matter what your gender is. He wants to use you. But if you are bound because of your gender, the enemy will put his foot on your neck. And so I want to speak to the sisters up in here that know that in the last days, God said, I'll pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. Oh my God. So I need to encourage you. You need to be open. You need to be open, which means you're open to receive. I hear Holy Spirit saying right now that he wants to traffic through the portal of your mind. But you first must allow him to tear down strongholds, strongholds that will keep you constricted in your thinking. If the Lord is calling you out, he wants you to come out. If God is calling you up, he wants you to come up. The Bible says, arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. I said, arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. What is it you desire from the Lord? Let me shift that. Why are you here? That's personal. That's a reflection. Why are you here? Are you here today just because it is what you do? Every Sunday you get up, you come to church, you sing, you shout. Are you here because you seek purpose? Are you here because you want to understand what Holy Spirit is saying over your life? Right now, many of us are conflicted in our thinking. We desire our own will, but Holy Spirit wants to manifest the will of God in our lives. And there is a holy tension. There is a holy tension.
There is a holy tension between will I obey God or will I follow after my own desires? And so I want to share with you on this morning from a topic that I believe the Lord has given me and I believe would also allow us to walk in the newness of life. The scripture says that if any man be in Christ, you finish it. Behold, and how many of us are walking in the newness of life? I need you to stand up. Stop looking at me like you've never seen a female before. If you are in here from the back to the front, so does that mean the only people that are in church are the ones in the front? Does that mean everybody, you all continue to stand? Continue to stand. Does that mean that only these, now I know my media staff, they're working, I get that. But I'm talking about everybody in the back. Oh, wait a minute. I'm supposed to have a translator up here. Don't jack me up. Where the translator? You all know they don't understand what I'm saying. Oh, yeah, there she go, my favorite one. Amen. That's my favorite one. Amen. She's going to put it out there. I'm sorry. I'm so sorry, you all. Please forgive me.
Pole pole, mama ameomba msamaha.
Oh, my God.
Samahani.
Please forgive me.
Sorry, sorry.
Yes. All right, now we're ready.
Sasa tuko tayari.
How many of you
Wangapi wenu mnatembea katika kufanya upya katika maisha?
are walking in the newness of life?
Mmefanywa upya.
Yeah.
Haleluya! Haleluya!
Now we go.
Hapo sawa, tuko sawa.
Woo! Hey!
Haleluya!
All right. So remain standing.
Kwa hivyo tunaweza keti.
Okay. So, in all of our getting, in everything that we get,
Kwa hivyo kila chochote tunapokea
we want to understand.
tunapaswa ama tunataka kukielewa.
So when we say
Kwa hivyo tunaposema
we are walking in the newness of life,
kwamba tunatembea katika njia mpya ya maisha, ina maana
it means that we have accepted Christ
kwamba tumemkubali Kristo katika maisha yetu.
into our life. So how many of us
Kwa hivyo wangapi wetu wamemkubali Kristo katika maisha yetu?
have accepted Christ into our life? Now stand up. Yeah. Hallelujah.
Haleluya!
All right, you may be seated.
Tunaweza keti.
So we're going to talk.
Kwa hivyo tutazungumza, tunaenda kukuwa na mazungumzo.
We're going to have a conversation. Is that okay?
Hiyo iko sawa?
So in the book of Colossians,
Katika kitabu cha Wakolosai
the second chapter
kifungo cha pili
and the 13th verse.
kifungo cha 13
Oh my. I'm going to read
nitasoma.
To us.
Ni chetu sisi.
I
Mimi
am healed.
nimepona.
I am delivered.
Mimi nimekombolewa. Mimi
Am set.
hakuna chochote,
Weapon.
silaha, hakuna silaha yoyote,
No
hakuna
weapon
silaha yoyote kilichotengenezwa kinyume yako kitakayofaulu.
formed against me shall prosper. I have the authority
Niko na ujasiri katika ufalme wa Mungu akinitia nguvu.
of the kingdom of God backing me. Look at your neighbor and say, you have authority.
Angalia mwenzako umwambie niko na mamlaka.
Come on, tell somebody else, you have authority.
Uko na mamlaka. Niko na mamlaka. Ninanena juu ya maisha yako.
Come on, prophesy over your life.
Jitabirie juu ya maisha yako. Jitabirie juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya.
This is a chosen moment.
Huu ni wakati ulioteuliwa.
This is a chosen hour.
Haya ni masaa yaliyoteuliwa.
And this is an hour where the children of God must rise.
Na haya ndiyo masaa watoto wa Mungu lazima wainuke.
So I call on the apostles to rise.
Kwa hivyo nawaita mitume wainuke, nawaita manabii wainuke, nawaita wainjilisti wainuke, nawaita wachungaji wainuke, wachungaji wainuke katika jina la Yesu.
I call on the prophets to rise. I call on the evangelists to rise. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Inuka katika jina la Yesu. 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 Pata nguvu katika jina la Yesu.
Seal us, oh God.
Katika utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I have a scripture that speaks to recovery.
Niko na andiko ambayo inanena kuhusu urejesho.
Luke 4 and 18.
Luka 4:18.
Luke 4 and 18.
Luka 8:18.
We are all in recovery. There are some things that the enemy has sought to steal from you.
Kuna vitu vingi yule mwovu amepanga kukuibia,
But the Lord says you shall recover all.
lakini Bwana anasema utarejesha vyote.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Ee Mungu wangu, ee Mungu Pambanua,
we are talking about spiritual revelation knowledge.
tunazungumzia kiroho, ufunuo na ufahamu.
He says that the eyes of your understanding
Anasema kwa kufahamu kwa macho yako utafunuliwa.
would be open. Come on, the eyes of your understanding
Macho yako ya ufanuzi yatafunuliwa.
shall be open. The eyes of your understanding shall be open.
Macho ya ufahamu wako, ufanuzi wako yatafunguliwa.
So when we're talking about recovery,
Kwa hivyo tunapozungumzia urejesho,
we are talking about restoration.
tunasema kuhusu kurejea.
The blood of Jesus
Damu ya Yesu
has come to recover us
imekuja kuturejeshea, kutuondoa kwenye kule gizani na kutoka kwa dhambi za Adamu.
from the darkness of Adam's sin. The Word of God, who is Jesus Christ, has come to recover the darkness of our understanding.
Neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo imekuja kuweka ama kufunua giza ya kuelewa kwetu.
If the Lord has set us free,
Kama Bwana ametuweka huru, kwa hivyo sisi ni huru kabisa.
then we are free indeed. If the Lord has set us free, then we are free
Kama Mungu ametuweka huru, kwa hivyo sisi ni huru kabisa.
indeed. So in Scripture,
Kwa hivyo kimaandiko,
recovery
urejesho
means restoration,
inamaanisha kurejeshewa,
redemption,
kurejeshewa, kukombolewa, kufunuliwa, kufanywa upya.
renewal. I want to say that again.
Nitasema tena,
Whenever God recovers in your life, he restores.
wakati Mungu anakufunulia tena, huwa anarejesha,
He redeems.
anakomboa,
He renews.
anakufanya upya
And he returns back
na anarejesha
what has been stolen.
kile ambacho kilikuwa kimeibwa.
I want to ask you on today, where do you feel
Ningependa kukuuliza siku ya leo, je, ni wapi unahisi
the enemy has tried
pale kwamba adui
to rob you?
amejaribu kukuibia?
In what area of your life
Ni sehemu gani maishani mwako ambapo shetani amejaribu kukuibia?
has Satan tried to rob you? Where is your joy?
Je, furaha yako?
Where is your peace?
Je, amani yako iko wapi?
Where is your strength?
Nguvu zako ziko wapi?
Where is your trust?
Uaminifu wako uko wapi?
In the name of Jesus, I shall trust in the name of the Lord.
Katika jina la Yesu nitamtumainia jina la Yesu Kristo.
Will you trust in the name of the Lord?
Je, utatumainia katika jina la Bwana?
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
So I have a question.
Kwa hivyo nina swali,
I have a question.
niko na swali,
And everyone's answer might not be the same.
na labda kila jibu la kila mmoja wetu halitakuwa sawa na la mwingine, lakini unasema ndiyo tunaweza pata mazungumzo pale.
But you said we could have a conversation. That means that we can have different
Ndiyo inamaanisha tunaweza kuwa na ndio majibu tofauti, majibu tofauti, lakini Biblia, neno la Mungu, ni imani moja, ubatizo mmoja na Bwana mmoja.
answers. But the Bible, the Word of God, is one faith, one baptism, and one Lord. And so my question to you is,
Na kwa hiyo swali langu kwako ni
if you have accepted Christ,
kama umemkubali Kristo,
we say then that we are saved.
tunasema kwamba tumeokoka.
So how Says no.
Ananiambia a.
So he convicts me.
Kwa hivyo ananishawishi.
He says no.
Ananiambia la, usifanye hivyo.
But he does not condemn me.
Lakini asemi wewe umetenda dhambi, hakuvunji moyo.
Oh. There is a difference
Kuna tofauti
in conviction and condemnation.
katika kuambiwa, kusisitiziwa kwa ile dhambi na kuambiwa la, usitende hili.
Okay, come baby. Come, Apostle. You stand on this side.
Wewe simama hapo.
You condemn. You stand here. Apostle, you come on this side. You condemn. All right. So, Apostle has accepted
Kwa hivyo Mtume Yesu Kristo yeye ni Mwokozi.
Jesus Christ as his Savior. So one day, he came to church.
Siku moja akaja kanisani,
He heard the word.
akasikiza neno,
He accepted the word.
akapokea neno,
And Holy Spirit sealed him.
na Roho Mtakatifu akaweka muhuri ndani mwake.
Isn't that?
Akaweka muhuri.
Holy Spirit put his mark on him.
Roho Mtakatifu akaweka alama zake ndani mwake.
So that mark says
Hiyo alama inaashiria yeye ni wa Mungu.
he belongs to God. He belongs to God.
Yeye ni wa Mungu
And he's in the hand of God.
na yuko mikononi mwa Mungu.
That hand is so big,
Mkono huu ni mkubwa sana,
he can't jump out of it.
hauwezi ruka ukaenda kule nje yake.
Even if he wanted to get away, that hand still has him.
Hata akitaka kuachana na huu mkono, mkono bado umemshikilia.
He is sealed
Amewekwa chapa
until the day of redemption, which means until Jesus comes back,
hadi wakati Yesu atarudi. Hiyo ina maana kwamba Yesu atakaporudi, ndugu amejaa Roho Mtakatifu, yuko ndani mwake kumweka sawa,
he has Holy Spirit within him to keep him. But he still sins.
lakini yeye hutenda dhambi.
Oh.
Tumeshangaa.
So,
Kwa hivyo
if he still sins,
kama bado anafanya dhambi,
does that mean he's still saved?
inamaanisha kweli bado ameokoka?
How many say yes?
Wangapi tunasema ndio?
How many say no?
Wangapi wanasema la hasha?
How many says I don't care?
Wangapi wanasema mimi sitaki kujua?
Well, here's the deal.
Lakini hapa ndio kuna mambo.
He has a seal on him
Amewekwa alama juu yake ambayo
that says he belongs to God
Iliisha.
Okay.
Kwa hivyo ameokoka, amezaliwa mara tena,
So, he's saved. He's born again. He's full of Holy Spirit.
amejazwa Roho Mtakatifu.
If he dies
Akifa
and he has sinned, where does he go?
na ametenda dhambi, anaenda wapi?
Where do he go?
Anaenda wapi?
Lord have mercy. A child of God who has accepted Christ into their life cannot take Jesus to hell.
Mwana wa Mungu ambaye amekubali Kristo katika maisha yake hawezi ondoa Yesu, hawezi peleka Yesu Kristo kule dhambini. Pale kuzimu, samahani.
I'm going to say that again.
Nitasema tena,
If you have Jesus Christ in your life,
kama wewe uko na Yesu Kristo maishani mwako, hata kuacha, hata toka.
he does not leave your life. So when you die, you cannot take Jesus
Kwa hivyo ukifa hawezi peleka Yesu kuzimu.
to hell. He has to go to the presence of the Father.
Yeye ni lazima aende uweponi wa Baba.
So if he sins,
Kwa hivyo akitenda dhambi,
if any man sins,
kila mwanadamu akitenda dhambi,
he has an advocate
yeye ako na hakimu ambaye ni Baba katika Baba, ako na hakimu katika Baba.
with the Father.
Wakili, Kiswahili kigumu kidogo.
Listen, listen.
Sikiza hili.
Where is Jesus right now?
Yesu yuko wapi sasa hivi?
Where is Jesus?
Yesu yuko wapi?
He's inside of you, but he's also seated at the right hand of the Father.
Yuko ndani mwako, na pia ameketi katika mkono wa kuume wa Baba,
And he's working on your behalf.
anafanya kazi kwa niaba yako.
Oh my goodness.
Haleluya, haleluya.
Oh, hallelujah. Every time I sin,
Kila wakati nafanya dhambi,
he intercedes for me to the Father.
yeye hunifanyia maombi katika Baba ama mbele za Baba, na anasema nimemzingira.
And he says, I have her covered. When God looks at you,
Wakati Mungu anakutazama wewe,
he does not see you.
haoni wewe,
He sees Jesus.
anaona Kristo Yesu.
So, he is a born-again believer.
Hivyo huyu ni mwanadamu tu ambaye amezaliwa mara tena,
He has accepted Christ.
amempokea Kristo,
He has Holy Spirit living inside.
ako na Kristo ama na Roho Mtakatifu anaishi ndani mwake.
Let's get one thing straight.
Lakini tupate jambo moja sawa,
If you have Holy Spirit, then you are born again.
kama uko na Roho Mtakatifu, wewe umezaliwa mara upya.
You cannot be born again without Holy Spirit.
Hauwezi zaliwa tena bila Roho Mtakatifu.
If you have not his Spirit, then you are none of his.
Kama hauna Roho Mtakatifu, wewe sio wake.
You cannot be saved by tradition.
Hauwezi okoka katika njia za tamaduni.
You must be saved by accepting the shed blood of Jesus Christ.
Lazima uokoke kwa kubali ile damu ya Yesu Kristo.
So,
Kwa hivyo
if he sins,
huyu mwanadamu akitenda dhambi, Roho Mtakatifu anamgusagusa, anamwambia wewe,
Holy Spirit nudges him, convicts him,
anamshawishi, anamwambia nakupenda, lakini unafanya makosa, lazima ugeuke.
says, I love you, but you were wrong. You must change. Holy Spirit reveals to him through his heart, but he does not lose his salvation.
Roho Mtakatifu anamfunulia ndani ya moyo wake, lakini hawachi kumfanya aliyeokoka tena.
But him,
Lakini huyu hapa kando
he walks in his own flesh.
anatembea katika njia asili
Come into his heart and save him.
Yesu atakuja ndani ya moyo wake na akamuokoe.
And the word save means delivered.
Na maandiko yanasema anakombolewa,
So then he is delivered out of darkness into the marvelous light.
anakombolewa kutoka gizani na katika maisha ya utukufu na utakatifu.
And then he now can be, come on, let me get that head, sealed
Na ndiposa anapata kuwekwa chapa hata wakati siku Yesu atarejea.
to the day of Jesus Christ. Once he is sealed,
Kila alichowekwa muhuri,
he never loses
yeye
his salvation.
hapotezi wokovu wake.
He never loses his salvation.
Hauwezi ukapoteza wokovu wako katika wokovu, haupotezi katika wokovu.
He never loses his salvation. Because his salvation is purchased on Calvary and it's finished.
Kama wokovu ilinunuliwa pale msalabani na pale imekwisha kabisa.
Amen.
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 Go, go. Now,
Sasa
let me talk to you for a minute.
wacha nikumzungumzie kidogo tu kwa dakika.
St. John 10 and 27.
Yohana 10 mstari wa 27.
How many of us are sheep?
Wangapi wetu ni kondoo?
We are sheep to God. We are the sheep of his pasture.
Sisi ni wakondoo wa shamba lake.
St. John 10 and 27.
Yohana 10:27.
It says, come on, my sheep
Nasema kondoo wangu
hear my voice,
wanaisikia sauti yangu, nami ninawajua, nao wananifuata,
and I know them, and they follow me, and I give unto them eternal life, and they shall never
nami nawapa uzima wa milele, na hawatapotea potea, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
perish, neither shall any man snatch them out of my hand. I'm going to read that again.
Watasoma mara tena,
Come on, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me, and I give unto them eternal life.
kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawafahamu, nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele.
How long is eternal?
Je, uzima wa milele unaenda urefu gani? Ni milele, ni milele, milele, milele.
Forever. He says, I give unto them
Anasema ninawapa uzima wa milele.
eternal life. So even when you feel down,
Kwa hivyo hata unapojihisi uko chini,
you don't lose your salvation.
haupotezi wokovu wako.
Even when you don't have money, you don't lose your salvation.
Hata kama una fedha, haupotezi wokovu wako.
And even when you are sick,
Hata kama wewe ni mgonjwa,
it does not mean that you don't have salvation.
haimaanishi kwamba hauna wokovu ndani mwako.
Let the church say amen.
Wacha kanisa liseme amina.
Oh, my, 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 my. You are the purchased possession.
Nyinyi, sisi tu ni wale tulionunuliwa,
You've been bought with a price.
tulinunuliwa na Kristo.
You're not your own.
Sisi si wa pekee tu hivyo, tuko peke yetu.
You've been bought with a price.
Ulinunuliwa kwa dhamana.
Look at your neighbor
Tazama jirani yako, umuulize, wewe ni wa pesa ngapi wewe?
and say, how much did you cost?
Wewe unatosha pesa ngapi wewe?
Oh my God!
Haleluya.
How much did you cost?
Wewe ni wa pesa ngapi?
You cost Jesus his whole life.
Wewe ni wa Yesu Kristo.
You cost him everything he had.
Wewe ni dhamana ya Yesu
He Comes against you with,
Haijalishi shetani anakuja kwako na mambo aina gani,
you are the overcomer.
wewe ni mshindi, wewe ni
You are unstoppable.
yule haushindiki, wewe umechaguliwa na kuteuliwa, wewe umekombolewa, wewe uko huru.
You are chosen. You are redeemed. You are free. I want to say something to you.
Ningependa kukuambia jambo.
I want to help a little. Whenever we struggle
Wakati tunapitia hali ngumu, tunang'ang'ana
with how long
na jinsi namna gani ama muda gani tutaokolewa.
we will be saved, when we struggle
Wakati tunang'ang'ana
with whether we can lose
kama tunaweza poteza wokovu wetu
our salvation, at the root,
pale kwenye mizizi,
see, the Bible says the axe must be laid at the root.
maana Biblia inasema shoka lazima iwekwe kwenye mizizi,
So at the root of these questions,
kwa sababu hiyo ndiposa pale chini ama mizizi ya swali hili
we are dealing with
tunafanyia kazi
whether we trust
kwamba tunaamini
in God's finished work
kwa kazi ya Kristo ambayo ilikamilika,
or we have confidence
ama tuko na ujasiri katika kazi ya mwanadamu.
in human performance. I'm going to say that again.
Nitairudia mara tena,
The struggle with us
kung'ang'ana kwetu sisi
is that we struggle
ni kwamba tunang'ang'ana
with trusting
tupate kupata tumaini
the finished work
kwa kazi ambayo ilikamilika ya Mungu,
of God. It is finished.
imekwisha.
Do we believe that the cross is the finished work?
Je, tunaamini kwamba msalaba ni kazi ya Kristo iliyokamilika?
Oh, if you believe it, lift those hands. If you believe it, if you believe it, I can do nothing of my own.
Kama unaamini inua tu huo mkono.
It is finished.
Yes, anasema siwezi fanya chochote kwangu mimi ila imekwisha.
Do we believe
Je, tunaamini kwamba Yesu
that Jesus completed
alikamilisha
the work
kazi ya wokovu wetu,
of our salvation? Or do we need to finish it?
ama yatupasa sisi wenyewe tuikamilishe? He did it.
No, it is finished.
Alikamilisha.
It is finished.
Imekamilika.
It is finished.
Imekamilika. Imekamilika.
It is finished.
Imekamilika.
I cannot do any more work
Mimi siwezi fanya kazi nyingine tena kumaliza
to finish the finished work of Christ.
ama kukamilisha kazi ambayo ilishakamilishwa.
Hallelujah. This word
Hili neno
will keep you.
itakuweka.
This word will give you a mindset.
Neno hili litakupa mawazo yaliyo sawa.
This word will give you a foundation.
Neno hili litakuweka msingi.
You don't have to seek healing
Haikupaswi utafute uponyaji kutoka kwa wanadamu wakati wewe mwenyewe uko na mponyaji ndani ya maisha yako.
from man when you have the healer inside of your life. You are healed in the name of Jesus.
Wewe umepata kuponywa katika jina la Yesu.
You are healed by the shed blood of Jesus.
Wewe umepona katika damu ya wokovu ya Yesu Kristo.
You are not your condition,
Wewe sio hali ulio nayo, lakini umesimama katika nafasi yako.
but you stand in your position. Amen.
Amen.
So we are justified.
Kwa hivyo sisi tumewekwa sawa ama wakfu.
The word justification
Neno utakatifu ni neno
is a legal term.
Ephesians, I believe it's 1:7,
Katika Waefeso nafikiri ni pale 1:7
it speaks to our forgiveness.
inaongelea kuhusu msamaha, kwamba tukiwa ndani mwake
But when we in him, we have redemption
tumeokolewa ndani ya damu yake, msamaha wa dhambi
through his blood, the forgiveness of sins according to the riches
kulingana na utajiri ya neema yake.
of his grace. Listen, listen.
Kiza hapa,
We must learn
lazima tujifunze kuishi katika msamaha.
to live in forgiveness. I am closing, I am closing, I am closing.
Ninamaliza.
We must learn
Lazima tujifunze kuishi katika msamaha.
to live in forgiveness. All have sinned
Wote tumetenda dhambi na tumetoka katika njia ya Kristo, kutoka katika neema ya utukufu, lakini tunasamehewa.
and fallen short of the grace, of the glory. But we are forgiven. So that means whatever sin you have committed, you have forgiveness through his blood.
Kwa hivyo inamaanisha kila dhambi ambayo umefanya uko na msamaha kupitia damu yake.
I am forgiven.
Mimi nimesamehewa, wewe umesamehewa.
You are forgiven. I am forgiven for my past, for my, come on, say with me, for my present, and for my future.
Nimesamehewa katika dhambi za kale, katika dhambi za sasa na dhambi zijazo.
Come on, I am forgiven for my past, for my present, and for my future.
Nimesamehewa dhambi za kale, dhambi za sasa na dhambi zijazo.
Ah! So we have to learn to release ourselves.
Kwa hivyo yatupasa tujifunze kujiachilia.
When the scripture says, this is where we get a little choked.
Na andiko likisema, hapa ndio tunapata kushikwa kidogo.
When the scripture says, if I don't forgive my brother,
Wakati Biblia inasema kama sitamsamehe ndugu yangu,
then God will not forgive me.
naye Mungu hatanisamehe.
You must look at the terminology forgive.
Lazima utazamie neno hili msamaha.
That is talking about your experience
Hii inaozungumza kupitia yale mambo umepitia na sio ile hali ambayo uliomo.
and not your position. And the word forgive means to release.
Na neno msamaha inamaanisha kuachilia.
Listen, listen.
Sikiza,
If I become angry with my sister,
kama nitakuwa na hasira na dada yangu
and I have an ought against my sister, and I am carrying that ought,
na niko na moyo mgumu kwa dada yangu na ninaibeba, hii ni kifungo.
it is a stronghold. Unforgiveness
Na kutosamehe
is a stronghold.
ni kifungo,
It is bondage.
ni mzigo.
And as long as I am carrying unforgiveness,
Na kama nitazidi kubeba kutosamehe,
God cannot release me.
hiyo haiwezi nifanya kuwa huru.
But if I
Lakini kama
acknowledge that I have unforgiveness,
kwamba nina kutosamehe na niende mbele za Baba na nimwambie Baba, nisaidie, niachilie mambo haya kutoka moyoni mwangu, kisha ataniachilia, kisha nitakuwa huru.
and I go to the Father and I ask him to help me to release this from my heart, then he releases me, and then I am free. But positionally, come on, I am forgiven for my past, my present, and my future.
Lakini pale kwa msimamo, nimesamehewa dhambi za kale, dhambi za sasa na dhambi zijazo.
Come on, my past, my present, and my future.
Dhambi za kale, dhambi za sasa na dhambi zijazo.
So for those of us that walk around
Kwa wale ambao tunatembea hapa na pale,
and say, oh, I have an issue with my brother,
unasema niko na huyu ndugu, huyu niko na kikwazo na yeye, kwa hivyo Mungu hawezi nisamehe.
and so therefore God cannot forgive me. No, that means release.
No, hiyo haisemi, inasema uachilia.
How many of you right now, this is where I need you to listen and not be distracted.
Hapa ndio ningependa kupata umakinifu wenu.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Close your eyes. Everybody, close your eyes.
Kila mmoja wetu funga macho yako.
Is there anyone that you need to forgive?
Kuna mmoja wenu ama kuna yeyote Msamaha,
Unforgiveness is like drinking poison
kutosamehe ni kama kukunywa sumu,
and waiting for the other person to die.
kisha unasubiri yule ambaye umembeba akufe.
I'm going to say it again.
Nitaisema tena, kutosamehe
Unforgiveness is like drinking poison
ni kama kukunywa sumu,
and waiting for the other person
kisha unangojea yule ambaye umembeba akufe.
to die.
Akufe.
Forgiveness is for you.
Msamaha ni kwa ajili yako wewe.
So why do people struggle
Je, ni kwa nini watu hung'ang'ana
with eternal salvation?
na katika kupata ukamilifu ama msamaha wa milele?
Many people are taught that obedience earns acceptance.
Watu wengi wamefunzwa kwamba kutii inaleta kukubaliwa.
Hear me well now.
Nisikize vizuri.
Many people believe that obedience earns acceptance.
Watu wengi wanaamini kwamba kutii inakufanya ukubaliwe.
But when you accept Christ, you are accepted and beloved.
Lakini ukimkubali Kristo, wewe umepokelewa.
You're not accepted because you're a man.
Haujapokelewa kwa sababu wewe ni mwanaume, hujapokelewa kwa sababu wewe ni mwanamke,
You're not accepted because you are a woman. You are accepted because you are a child of God.
unapokelewa kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu.
So I close
Kwa hivyo nitafunga
with the word backslider.
kwa kusema neno kurudi nyuma.
Oh my God.
Mungu wangu,
Sometimes
wakati mwingine tunadhani
we think that if a person backslides,
kwamba mtu akirudi nyuma
then they lose their salvation.
wanapoteza wokovu wao.
That is false teaching.
Hiyo ni mafunzo ya uongo.
Somebody said, oh, I do not believe in that.
Mtu anasema siamini hilo.
The Word of God says
Neno la Mungu linasema
in Jeremiah 3:22,
katika Yeremia
return
3:22,
ye backsliding children,
rudini enyi watoto waasi,
and I will heal
nami nitaponya maasi yenu.
your backsliding. Wait a minute.
Sawa, subiri kidogo.
No, that's not what it said. It said, return ye backsliding sinners.
Haisemi hivyo. Inasema rudini enyi watu waasi.
Is that what it said?
Children.
Yeah.
Children.
Sin.
It says children.
Oh my God.
Inasema watoto.
So you mean a backslider can still be a child of God?
Ina maana kwamba yule ameasi anaweza kuwa tena mwana wa Mungu. Aha. Children.
The apostle said, children.
Mtume amesema ni watoto.
Return ye backsliding children.
Biblia inasema rudini enyi watoto waasi.
So you have backslid, but you're still my child.
Ndio umerudi nyuma, umeasi, lakini wewe ni mwana wa Mungu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Listen, listen.
Sikiza hapa.
I have two children.
Mimi nina watoto wawili.
One of them always did what you told him to do.
Mmoja wao atafanya kile umemwambia afanye, lakini yule mwingine
The other was always intended.
yeye anafanya mambo yake.
One I never had to discipline a lot.
Mmoja sio wa kuadhibiwa sana,
The other one I whacked a lot.
mwingine nilitandika kutandika,
But they were both my children.
lakini wote ni watoto wangu.
Some of us want to disown our children,
Wakati wengine wetu tunataka kuwaasi watoto wetu,
but it is your child.
lakini ni mtoto wako.
A backslider.
Mwasi.
In the scripture, I want to give you a definition for backsliding.
Ningependa kukupa upambanuzi kuhusu mwasi.
Refers to someone
Inasema kuwa mtu
who literally
yule ambaye
has Slid away
Ametoka
from positional
katika sehemu yake ya matendo.
actions I want to make it even simpler than that for you.
Nataka kuirahisisha zaidi kwa ajili yako.
A backslider
Mtu aliyeasi ni
is one who maybe turns away
yule ameenda kinyume
in their intimacy,
katika mahusiano,
in their devotion with God,
katika nafasi yake na Mungu,
in their faithfulness in church.
Katika uaminifu wao kanisani,
The heart might grow distant,
moyo unaenda mbali sana,
devotion weakens,
maombi yanapungua,
and the zeal becomes dry.
na ile bidii inakauka tu.
But Jesus is married to the backslider.
Lakini Yesu ameoa, ameoa.
Salvation is not the issue,
Wokovu sio hii jambo hilo kabisa, lakini maombi, mahusiano na matendo ya uhusiano moja kwa moja.
but devotion and practice of intimacy. But a backslider has not lost their salvation.
Lakini mwasi hajapoteza wokovu, ndio wamewekwa muhuri
If they are sealed unto the day of Jesus Christ.
hadi siku Yesu atakayorejea.
But not everyone
Lakini sio kila yeyote ambaye anasema
who says unto me, have we not prophesied in your name?
kwamba hatujatoa unabii kwa jina lako.
God looks at the heart, man looks at the outward.
Mungu anatazama moyo, mwanadamu anatazama mambo ya nje.
We cannot judge another person's salvation.
Hatuwezi hukumu mtu mwingine katika hali ya wokovu.
Put your hands together.
Pigia tu Yesu makofi.
Our God is an awesome God.
Mungu wangu ni Mungu wa ajabu.
He reigns supreme.
Yeye ni anatawala kwa ukuu.
He knows, he knows, he knows, and he alone can deliver.
Anajua, anafahamu, anafahamu na anafahamu, anajua anaweza kombolewa.
So if you are wondering,
Kama una maswali kidogo,
if you have lost your salvation,
kama umepoteza wokovu wako,
you cannot lose what you cannot earn.
hauwezi ukapoteza wokovu, kile ambacho hauwezi ukajenga.
It is a free gift.